Kwanza ni wapongeze wanayanga wote, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Tuliwaambia mtu akiwa sugu tukaweka tofali, tukaja na nyundo. Umeona, ukiwa sugu tunakupiga kwa staili hii. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa, ni ushindi mzuri, ufunguzi wa pazia. Kwa hiyo kama Young Africans, kama sehemu ya uongozi, tunajivunia kuwa na kikosi bora. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama, kwa kuchukua sasa tunachokiangalia, tunasonga mbele. Wanachama na wapenzi wa Young Africans, hicho wanachokiona kikosi bora kilichoendelea kuwapa ushindi mara zote kinaandaliwa na kutengenezwa kwa gharama. Tunarudi pale pale kwenye draft yetu, tunachora, tunaendeleza tofali la ubingwa. Msingi wetu bado ni mchanga, ni mbichi, unahitaji kuongezewa zege lenye matofali mengi. Wanachama wote tuendelee kulipa ada na kujisajili. Wale ambao sio wanachama tuendelee kujitokeza viwanjani pamoja na kusupport klabu yetu. Kwa hiyo nguvu ya wanachama, nguvu ya wapenzi wa Young Africans pamoja na upendeleo wa kipekee ambao Mwenyezi Mungu alikuwa akitupatia kwa kuhakikisha kwamba kile tunachokiamini na kukisimamia kinaweza kutoa majawabu chanya.
Na ushindi wa namna hii unatengeneza urahisi kwa kiasi gani kwako mkurugenzi kusajili wanachama wengi kwenye klabu?
Young Africans tayari mwanachama kujisajili kulipa ada ni obligation. Ukishakuwa mwanachama lazima ulipe. Kwa hiyo hichi ni kidokezo cha chachu ya kuonyesha kwamba kile kilichoandaliwa kinatakiwa kifanyeje? Kitimizwe. Umesikia tuna deficit sasa hivi ya 12 billion kwenye bajeti ya msimu huu ulioanza ambao tumeufungua leo. Maana yake ni kwamba kila mwana Yanga anatakiwa ahakikishe analipa ada yake kwa wakati. Na sisi kama idara tutaendelea kuwa support, tutaendelea kupush agenda ya tofali throughout the season kuhakikisha kwamba tunatetea vikombe vyetu vitano. Tumeshamaliza kimoja, tumebakiza vinne, vitano pamoja na CAF Champions League ambayo tutaanza wiki hii mwishoni. Kwa hiyo tuendelee kusupport, tutapush, tutaendelea kuhakikisha kwamba wanachama tunawafikia popote walipo. Iwe vijijini, iwe mijini, iwe kwenye taasisi, tutahakikisha tunawapa huduma iliyo bora. Na safari hii tutawafikia kwa kasi ya ajabu, tofauti na msimu ujao. Nguvu ya tofali haipimiki.
Kwa takwimu zinaonyesha kwamba Yanga ina wanachama zaidi ya 90,000. Mmejiandaa kusajili wanachama wapya kwa kiasi gani kwa msimu huu?
Namba zilizoziona mwenyekiti wa club, rais wetu Mhandisi Hersi Said alizo project wa mkutano mkuu ni as of 30th June. Tumeshapita miezi mitatu. Hizo namba zilishahama tayari. Young Africans tunachanja mbuga sasa hivi. We are number 2, we are number 2, ni namba 2 sasa hizi kwa wanachama wengi klabu zote Afrika.
Wa kwanza wakiwa Ahly.
National Ahly, lakini tutampata. Trust me, tutampata. Tunajenga uwanja wetu pale, ukishakamilika National Ahly huyu hapa tunampa kule.